Hi guys, natumai mu wazima na leo katika mwendelezo wetu tutajifunza jinsi ya kutake partial profit au partial loss cutting, nikiwa na maana ya kuchukua faida ndogo au nusu au moja ya faida kwenye trade yako na kuacha trade ikiendelea. Mfano hapa nina sell euro AUD kwa lot ya 0.05, ninaweza nikatake profit nusu ya hii profit iliyopatikana kwenye hii trade na kuacha trade yangu ikiendelea. Au pia naweza nika cut loss ya na kuchukua na kupunguza loss ndogo na kuacha trade ikiendelea. Mfano kwenye taking profit na cutting loss zote ni sawa tu. Utakachofanya kwenye take profit na kwenye stop loss na kucut loss utafanya hivyo hivyo. Mfano hapa unatakiwa kufanya kwanza, unabonyeza kwenye close trade. Ukisha kwenda kwenye close trade, mfano ulisell 0.05 euro AUD, unaweza uka close hata ile ambayo wewe unaitaka. Mfano mimi naweza nika close 0.03 na kuacha 0.02 iendelee kusell. Labda huenda kutokana na sababu zangu binafsi, labda nimeona kuna news au kuna kitu fulani, labda niliweka lot size kubwa au nimetake too risk. Kwa hiyo baada ya hapo una close with profit. Kwa hiyo inamaanisha trade yako itaendelea ku survive ikiwa na lot ya 0.02. Hata pia kwenye cutting loss naona hapa GBP USD ina load kwenye loss. Kwa hiyo nitakachokifanya naweza nika close trade na nika close with lot ya 0.03. Na nao saizi naona unajionea kwamba trade yangu ya GBP USD inaendelea kubuy na nimecut loss kwa asilimia zangu kadhaa, na lot size nimeshaipunguza na nimeshaweza kusave risk yangu ambayo ilikuwa inanikabili mbeleni. Asante kwa kuangalia. Pia usisahau kucomment na kusubscribe ili kuweza kutoa maoni na ushauri. Asante sana.